Walikusanyika kushiriki matembezi ya kuadhimisha siku ya ndovu duniani na vile vile kutoa hamasisho dhidi ya uwindaji haramu wa wanyamapori. Japo serikali imemiminiwa sifa kedekede kwa mikakati iliyoweka kukabiliana na uwindaji haramu, mataifa ya nje yamelaumiwa kwa kuendelea kulemaza juhudi zinazofanywa na serikali na mashirika ya kijamii. Francis Mtalaki na taarifa hiyo kwa kina.
Swala la uwindaji haramu hasa ndovu limeendelea kuwa donda sugu nchini, huku takwimu barani Afrika zikionyesha kila baada ya dakika 15 ndovu moja huuawa.
Ndovu zetu! Ndovu zetu!
Kutokana na takwimu hizo, watetezi wa ustawi wa mazingira na wanyamapori wamefanya maandamano kuhamasisha umma kuhusu athari za kuwapoteza wanyama hao. Humu nchini, matembezi hayo ya kilomita 10 yalianza katika makavazi ya taifa hadi bustani la Uhuru kwenye barabara ya Lang'ata. Serikali imemiminiwa sifa kede kede na washirika kutokana na mikakati walioweka.
We need to ensure accountability of perpetrators. We need to ensure that they're put there. We need to make sure that they're made to account for the crimes that they're committing, which is against our economy and the livelihood of Kenyans.
Tunatembea juu leo tunataka kutetea ndovu juu poaching imezidi kwa in our country.
They could increase the penalties, be a lot more stringent when it comes to how they handle matters to do with poaching, matters to do with illegal wildlife trade. This is how you show zero tolerance.
Mataifa ya bara Asia yamedaiwa kuchangia pakubwa katika kuongezeka kwa uwindaji haramu.
So the demand for ivory and rhino horn comes mainly from Asia. China is probably accounts for more than 70% of all the ivory. Vietnam, more than 90% of all the rhino horn.
Sekta ya utalii hapa nchini ni muhimu kwa uchumi wa Kenya kwa kuwa ni ya pili katika sekta zinazoipa serikali fedha nyingi zaidi, sekta ya kwanza ikiwa ni ya kilimo cha chai. Mwaka jana taifa la Kenya na Tanzania walifanya makubaliano kupigana vita dhidi ya uwindaji haramu, lakini ndovu ambao wameuawa mwaka huu ni wa kutamausha. Hivyo basi kuzua swala ni vipi wahisani wataweza kukabiliana na swala la uwindaji haramu. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi, Nairobi.